بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka wa 1444، katika darsa ya kitabu Akhsaru al-Mukhtasarat للعلامة محمد بن بدر الدين بن بلبان الحنبلي رحمه الله تعالى. Tuendelea na kitabu الصيام na tulifikia قول المصنف رحمه الله تعالى asema: وسن الفطر لمريض يشق عليه ومسافر يقصر. وسن الفطر بمعنى ni sunna kufungua au kula mchana wa Ramadhani, ni sunna kula mchana wa Ramadhani limaridhin, kwa mgonjwa, yashuqu alayhi, ambaye maradhi humtia uzito akifunga, wa musafirin yaksuru, na msafiri ambaye amesafiri katika masafa ambayo aruhusiwa kupunguza swala. Hiyo abainisha hapa al-musannif rahimahullah NYUDHURU ambazo kwa ajili yake hufaa au huwa ni mubah kwa mwenye kufunga kufuturu kula. Kadhalika abainisha ahkam zake, akasema: وسن الفطر لمريض يشق عليه ومسافر يقصر. Na haya maneno ameyasema kwa kuegemeza hoja yake katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Hii ndiyo dalili aliyoitumia wa Allah subhanahu wa ta'ala amempa ruhusa mgonjwa na yule aliye katika safari awe atalipa baada ya Ramadhani. ولقول النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يحب أن تؤتى رخصه كما يكره أن تؤتى معصيته. Allah subhanahu wa ta'ala apenda kwa waja wake kukubali ruhusa zake alizozitoa, kama vile huchukia watu kufanya maasi. Hapa kuna masala ya kuwa ikiwa yale maradhi humtia uzito katika yeye kufunga, ambao huitwa almaradhu shadid, marad shadid, na ili maradhi yaingie katika hukumu hii, wanaovyuoni wametaja alama zake. Alama ya kwanza, ili yale maradhi ya kujuzishia wewe upate kula katika mchana wa Ramadhani, an yazdada almaradhu bisababi as-sawm. Kwa mfano yawe yale maradhi yatazidi kwa sababu ya kufunga. Ni katika yale maradhi yanayojuzisha mtu kula mchana wa Ramadhani, yawe yale maradhi ukifunga kwa sababu ya somo yatazidi. Thaniyan, an yataakhara ash-shifa'u bisababi as-sawm, au iwe kule kufunga kwako ni sababu ya kuchelewa kupona. Bimaana ukifunga utachelewa kupona, basi maradhi hayo pia yataitwa ni maradhi shadid ambayo yajuzu mtu kula katika mchana wa Ramadhani. Kadhalika wakataja an tusibahu mashaqqatun shadida, awe atapata uzito na mashaka makubwa mno anapofunga. Wa in lam tahsul lahu ziyadatun fil maradi wala ta'akhkhuru shifa, hata ikiwa haisababishi kuzidi yale maradhi wala kuchelewa kupona, lakini apata uzito sana, basi haya pia ni maradhi ambayo yamjuzishia yeye kula. Na baadhi ya wanaovyuoni pia wakataja kwa yule anayeogopewa kupatwa na maradhi kwa sababu ya kufunga, man yukhsha husulu almaradhi bisababi siyam, achelewa akifunga huyo atapata maradhi. Kama nani? Kwa mfano watu wenye maradhi ya figo, wale wenye maradhi ya figo, afana Allah wa iyyakum. Kuna wengine huambiwa imebakia asilimia fulani figo yako bado yafanya kazi. Kwa ikiwa atafunga ile asilimia itazidi kufanya nini? Kupungua. Kwa kama huyu pia aambiwa asifanye nini? Asifunge kwa sababu itamsababishia maradhi. Fikiri imeeleweka. Pia huyu aingia katika hukumu. Ama in kana almaradu khafifan la yashqu alayhi ma'ahu as-siyam, ama ikiwa maradhi ni mepesi ambayo hapati uzito akifunga akiwa na maradhi hayo, kawaja sin, kwa mfano au mwana jino, zukam, ama na mafua alkhafif, mafua hafifu, lam yurakhas lahu fi alfitri, huyu hatapewa ruhusa ya kufanya nini, ya kula mchana wa Ramadhani, bali itawajibika kwake yeye kufunga. Sema mimi na mafua basi naingia faman kana minkum maridan, la, si kila maradhi. Ni haya maradhi tuliyotaja sasa hivi ambao wametaja wanaovyuoni. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala akilieleza ili asema, المريض الذي لا يتأثر بالصوم, mgonjwa ambaye haathiriki na funga yake wakati anapofunga, bimaana ile maradhi yake hayaathiriki. Mithlu zukami al-yasir, kama mfano mafua mepesi, au sudaa al-yasir, au akawa aumwa na kichwa lakini kuumwa kiasi tu kidogo, waja'i ad-durs, na maumivu ya meno, wama ashbaha dhalik, na mfano wake. Fahadha la yahillu lahu an yuftira, huyu si halali kwake yeye kula mchana wa Ramadhani, kwa haifai kwa mtu ambaye yale maradhi hayamuathiri chochote awe atakula katika mchana wa Ramadhani, bal yajibu alayhi as-sawm, bali ni wajibu juu yake awe atafunga, ni wajibu kufunga. Kisha akasema wa musafirin yaqsuru, maana yusannu al-fitr kadhalika lilmusafiri safaran tuqsaru fihi as-salah, ni sunna kwa msafiri kufuturu, ni sunna kwa msafiri kufuturu. Na Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala ana maelezo mazuri sana katika suala za huyu msafiri. Je, hukumu yake yeye na kufunga iko vipi? Mwanzo nataka tufahamu kuna aina ya safari ni haramu kwa yule msafiri kula, na aina ya safari ni haramu kwa msafiri kula. Na hizi wanaoviona wamezitaja. Ya kwanza, idha kana safaruhu la yablughu masafata alqasri, kwa mfano akasafiri lakini safari yake haifiki masafa ya mtu kupunguza swala. Ameondoka kutoka Mombasa akaenda zake Mtwapa, na safari bwana ndapi nda Mtwapa. Akifika Mtwapa pale yafai kupunguza swala hapa tu. Kwa hivyo kadhalika haifai kwa kufanya nini? Kula mchana ule. Tufahamiana hapa. Kadhalika idha safara liajli an yuftira, wanaovyuoni pia wakataja mtu anayesafiri kwa makusudio ya kula, asema sasa bwana, hii somo mimi naona kama siwezi, kwa hivyo fanya nini? Atoka asubuhi enda zake Malindi. Ni kweli yafaa kupunguza swala pale, lakini makusudio yake enda pale, enda kula, akimaliza kula breakfast yarudi zake nyumbani Mombasa. Shaiwakaa mchana amekula kweli kweli. Akiulizwa mbona wala wewe, aseme nani? Msafiri. Na kweli ni msafiri ama si msafiri? Msafiri kweli, lakini kwa nia yake mbovu kuwa amesafiri kwa ajili ya kula katika mchana wa Ramadhani, wanaoviona wasema huyu itakuwa ni haramu kwake yeye kula mchana wa Ramadhani, sababu amekusudia hilo jambo. Kadhalika wataja idha safara wa arada an yuftira qabla mufaraqati buyuti qaryatihi au madinatihi. Wataja wanaovyuoni pia ikiwa atasafiri au ni msafiri, lakini kabla ya kuondoka akataka kufuturu, kula mwanzo, ingawa hii kuna ikhtilafu baina ulama, ingawa bora zaidi ni kuwa mtu asili mpaka ayawache majumba ya mji wake au yashatoka. Kwa safari kama hizi wanaoviona wasema haifai kwa mtu kufanya nini? Kula katika mchana wa Ramadhani. Lakini aslan ni sunna kwa msafiri ambaye asafiri safari ya kupunguza swala awe atakula katika mchana wa Ramadhani, kwa dalili tulizozitaja hizi, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Kadhalika katika hadithi ya Jabir radhiyallahu anhu marfu'an anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala laysa min albirri as-sawm fi as-safar, si katika wema mtu kufunga katika safari. Kama nilivyotaja mwanzo kwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, ana maneno mazuri katika kueleza jambo hili. Akataja kuwa safari zimegawanyika vigawanyo.
Akasema kuna safari ambayo haina uzito wa aina yoyote. Kuna safari ambayo haina uzito wa aina yoyote. Kwa mfano, mtu ana mkutano Nairobi, akaondoka hapo kwa kutumia ndege, akashukia Nairobi, akapokelewa na gari katika mukayaf kabisa, kapelekwa kwenye kikao cha mkutano, akamaliza, akarudishwa, akapanda ndege, akarudishwa Mombasa. Bimaana kabla ya kutua kwa jua yeye yuko kwao nyumbani. Mfano safari kama hii, pamoja na kuwa ni mubah kwake yeye kufanya nini, kula, kwa sababu ni msafiri. Lakini Sheikh Ibn Uthaymeen anasema safari kama hii ni aula kwa yule Muislamu kufunga kuliko kula. Kwa nini? Anasema li'annahu abra'u lidhimmati, kwa sababu ya muondolee ile dhima yake ya kufunga moja kwa moja siku hiyo hiyo ashamaliza khalas, hadaiwi tena somo. Kisha muwafaqatu fadla ash-shahri, afikiana fadla ya mwezi wa Ramadhani. Sababu ya tatu akasema muwafaqatu nnas fi siyam, afikiana na ndugu zake Waislamu katika kufunga, bimaana afunga na wenzake pamoja, kuliko akifunga peke yake aweza kuwa na nini, na uzito kuliko akifunga na wenzake. Kwa hizi sababu Sheikh Ibn Uthaymeen akasema safari ya aina hii ni aula zaidi mtu kufanya nini, kufunga. Safari aina ya pili ni safari ambayo ina mashaka, lakini yale mashaka hayamfikii kumtia uzito katika nini, somo yake. Maana mashaka ya kati na kati, mashaka ambayo ni kati na kati. Asema katika hali kama hii ana khiari, aweza kufunga au kula, yani huwa sawa katika hili jambo, aweza kufunga au kula, maadamu yale mashaka yampelekee yeye katika kuumia anapofunga. Na kuna aina tatu ya safari, mimi nataja kwa maana ya maneno yake. Aina ya tatu ya safari, as-safaru alladhi fihi mashaqqa, ni ile safari ambayo ndani yake kuna mashaqqa. Yara Sheikh Ibn Uthaymeen fi hadhihi al-hala annahu yajibu ala al-musafir al-fitr, kuwa ni wajib kwa msafiri, ni wajib kwake yeye kufanya nini, kula, kwa sababu ile safari itamletea madhara, mashaka, itamdhuru nafsi yake. Kisha akatoa istidlal na aya ya sura An-Nisa, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Akasema wanahyu huna yashmalu izhaq ar-ruh wa yashmalu ma fihi ad-darar. Sema makatazo hapa yaingia ndani yake kutoa roho, mtu kujiua, na kadhalika yaingia ndani yake kila kilichokuwa na madhara juu yake amekatazwa kukifanya. Na hii ni kauli Sheikh Ibn Uthaymeen khilafan liljumhur min madhhab al-Hanabila. Katika madhhab ya Hanabila wao wamekwenda kuwa kama alivyotaja hapa Sheikh wa sunna, kuwa ni sunna. Nafikiri litakuwa limeeleweka. ثم قال رحمه الله تعالى: وإن أفطرت حامل أو مرضع خوفا على أنفسهما قضتا فقط. Na ikiwa atakula mchana wa Ramadhani mjamzito na mwanamke anayenyonyesha kwa kujiogopea nafsi zao, basi watalipa peke yake ile siku waliyokula. Au ala waladayhima, au wakiwa wajiogopea nafsi zao na yule mtoto waliombeba katika tumbo au yule mtoto aliyemnyonyesha, asema ma'al it'ami mimman yamunu alwalad. Kwa hapa ikiwekwa hukumu yake ni kuwa ataifunga ile siku ailipe, na juu yake atafanya nini? Atalisha maskini mmoja katika kila siku aliyoacha.
Ikiwa ajiogopea nafsi yake peke yake, funga peke yake. Ikiwa ajiogopea nafsi yake na yule mtoto au amuogopea yule mtoto, atafunga na nini? Na kulisha. Hii ndio madhhab ya Hanabila, na wako wengine katika madhahib mengine wanakwenda katika kauli hii. Yushra'u lilhamili walmurdi' an tuftira idha khafata ad-darar ala anfusihima au ala waladayhima. Yajuzu kwa mwanamke mjamzito au anayenyonyesha awe atakula katika mchana wa Ramadhani wakijiogopea madhara kwa nafsi zao. So mwanamke akinyonyesha hupoteza nguvu, huishiwa nguvu, huenda ile somo ikamsababishia madhara, au wakaogopea madhara pia kwa watoto wao. Kama kwa mfano mwanamke mjamzito akaogopea yule mtoto adhurike katika tumbo lake ikiwa hatakula. Kwa hivyo yajuzu kwa wao kula mchana wa Ramadhani. Wayaqdiyani makana ma aftarahu min al-ayyam, kisha watalipa katika kila siku waliokula katika mchana wa Ramadhani na usiku watalipa. Liannahuma bimanzilati al-marid al-khaif ala nafsihi, sababu wao ni katika kama mgonjwa anayejiogopea nafsi yake. Na tumetangulia kutaja kuwa mtu akiwa mgonjwa yajuzu kwake yeye kula katika mchana wa Ramadhani. Fa in kana al-fitru bisababi al-khawf ala waladayhima, ama ikiwa kula kwao mchana wa Ramadhani wamekula kwa sababu ya kuwaogopea watoto wao, wajaba ala man talzamuhu nafaqat alwalad an yut'ima an kulli yawmin miskinan, itawajibika kwa yule anayemsimamia yule mtoto matumizi yake, bimaana hapa atakuwa nani? Ni baba, awe atalisha maskini mmoja kwa kila siku aliyoacha. Kwa amuuliza yule mama, wewe umekula kwa kuogopea nini? Sema najiogopea nafsi yangu na mtoto wangu. Hivyo hapa yule mama atalipa na yule mtoto atalishiwa, kwa sababu ya kumwogopea yule mtoto ataongezewa juu yake alishe maskini mmoja kila siku. Anaelisha yule maskini nani? Ni msimamizi wa yule mtoto. Hii ni kauli. Kisha wakataja hadithi Ibn Abbas mawqufan ala Ibn Abbas aliposema walhubla walmurdi' idha khafata ay ala auladihima, kama qala Abu Daud aftarata wa at'amata. Kuna kauli ya sahabi Ibn Abbas radiyallahu anhuma ambao amenusuru katika muasirin Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala kuwa mwanamke mjamzito au mwanamke anayenyonyesha yatosheleza kwake yeye kulisha maskini mmoja katika kila siku aliyoacha bila ya nini? Bila ya kuilipa siku ile, yatosheleza. Na hii ni kauli sahih ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu, imesihi kwa Ibn Abbas. Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah ta'ala ameitaja katika tafsiri yake alipokuwa zungumzia hizi aya za siyam. Wallahu a'lam, la'alla hadha al-qawl huwa as-sawab. Na nikisema hivi sisemi kuwa lazima ufuate kauli. Kuna mwingine akasikia nikisema hii kauli akaika clip nzima hii kauli, taratibu. Kama wewe wafuata ya kufunga na kulisha maskini haina shida, fuata hiyo, lakini usimlazimishe mtu kwa jambo ambalo halina dalili ya wazi kwa lazima uende kwa kauli. Hatuliani haya tuliyoeleza hapa. Ikiwa mtu amearidhia kwa kauli za wanaovyuoni falahu dhalik, lakini nasema kuna kauli Ibn Abbas radhiallahu anhu usema, na mimi nitaiweka katika akili tu hii kauli Ibn Abbas. Kwa mfano, mwanamke amepata ujauzito kesho kutwa Ramadhani, unajua sio bado miezi miwili na nusu Ramadhani itaingia. Apate ujauzito sasa hivi, iingie Ramadhani iwe afanye nini? Hawezi kufunga. Kwa akawacha mwezi mzima.
Inshallah ajiogopea nafsi yake, amwogopea mtoto wake, itakavyokuwa. Mwezi mzima ukapita. Hii itamaanisha kuwa huyu mwanamke atajifungua kabla Ramadhani itakayokuja. Lakini Ramadhani itakayokuja insha Allah huyu mwanamke atakuwa katika hali ya kufanya nini? Ya kunyonyesha. Akawacha tena mwezi mzima. Ishakuwa miezi mingapi hiyo? Miwili. Kwa mfano katika wale wanawake ambao wabeba haraka ujauzito, hajamaliza mwaka wa kunyonyesha akabeba ujauzito, kwa hivyo Ramadhani inayofuata atakuwa mjamzito. Awacha tena siku ngapi? Mwezi. Hiyo ishakuwa miezi mingapi? Mitatu. Kisha kuna miaka miwili ya kunyonyesha huko mbele, ishakuwa ngapi Ramadhani hizo? Akibeba ujauzito mfano tena zifike kama 10 hivi, kisha mwambia hayalipa Ramadhani 10. Si muelewa? Lipa Ramadhani 10, yani afunge nini sasa? Atafunga mwaka mzima. Muelewa si? Ndio maana nasema kauli ya Ibn Abbas na wijhat nadhar qawiya jiddan, kwa sababu kwake yeye kulisha maskini mmoja kila siku ni sahali kuliko kufunga miezi 10. Hawezi aslan. Hata alouwa pia hafungi hivyo. Alouwa pia hafungi hivyo. Aliyemuingilia mke wake mchana wa Ramadhani kwa makusudio pia hafungi hivyo. Lakini tuweza kumfungisha yule mwanamke ambaye amewacha kwa sababu ya kunyonyesha na kufunga miezi 10, ataweza? Sasa ndio maana nasema hii kauli pia ina wijhat nadhar qawiya. Usiruke tu ukasema kwa sababu ya mazoea. Wewe umezoea kauli hiyo, waisikia sana kutoka mtoto, wasikia atalipa, atalisha maskini kama mgopea mtoto wake, kama ajogopea nafsi yake atafunga peke yake. Wewe waisikia tu kauli, sio? Ni nyingine kwa sababu hujaisikia waruka. Katika fiqi mwalimu hamlei mtoto wake namna hiyo, maadamu ni masala mukhtalafun fihi baina ulama ijtihadiyya, la bas. Atakayekwenda kwa kauli hii alhamdulillah ameridhika, na atakayefuata hii nyingine la bas. Ingawa akina mama wasema niwache alafu nsilipe, naona kuna uzito. Sasa mara nyingine mtu akiniuliza basi lipa, ikiwa wewe unaona waweza lipa, haina shida yote. Qala rahimahullah ta'ala ومن أغمي عليه أو جن جميع النهار لم يصح صومه ويقضي المغمى عليه. Hapa kuna masala mengine muhimu sana azungumzia waman ughmiya alayhi, mwenye kupoteza fahamu, kuzimia au kuzirai, au junna, au akawa na wazimu, junun, jamia nahar, mchana mzima, lam yasiha sawmuhu, somo yake haitasihi. Bimaana kuanzia alfajiri ingie mpaka jua kutua alikuwa amezimia, ana anzimia masaa yote, kisha isha hivi akaamka, huwa atakuwa mfunga. Nasema somo yake haisihi hivyo. Kisha akasema wayaqdi almughma alayhi, lakini huyu alezimia huyu atailipa ile siku. Lakini kwa mfano mtu akawa mwezi wa Ramadhani alikuwa mwenda wazimu, kisha Allah akajalia akapona, baadaye akili yake ikarudi timamu, huyu haambiwi alipe. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati alipokuwa katika mwezi wa Ramadhani ilikuwa si katika wale ambao juu yake kufanya nini, wajibu wa kufunga. Nafikiri tumezungumzia huko nyuma masharti ya mtu kuwajibishiwa kufunga, tukaeleza ile swala, sio? Naam. Kama vile mtoto mdogo akibaleghe haambiwi alipe zile siku alizoziwacha za somo. Kwa hapa almuallif rahimahullah ta'ala ataja masala yanayofungamana na mwenye kupoteza fahamu.
Madhhab ya Imam Shafi'i rahimahullah pamoja na Imam Ahmad rahimahullah ta'ala ala anna man usiba biighma'in fi Ramadhan la yakhlu min halayn, mwenye kupatwa na kupoteza fahamu katika mwezi wa Ramadhani hatoki nje ya hali mbili hizi. Ya kwanza, alula an yastawiba al-ighma'u jami'a an-nahar, iwe kule kuzirai kwake ni mchana mzima mwanzo mpaka mwisho, bimaana apoteze fahamu kabla ya kuingia kwa nini, kwa alfajiri. Wala yafiqu illa ba'da ghurubi shams, kisha asiamke mpaka baada ya jua kutua. Kwa huyo atakuwa amepoteza fahamu ile sehemu yote ya funga. Fahadha la yasihhu sawmuhu, huyu saumu yake haisihi. Wa alayhi qada hadha al-yawm ba'da Ramadhan, na itabidi aifunge ile siku aliyoacha baada ya Ramadhani. Hii ni hali ya kwanza. Na wana dalili ya kutosihi somo ya mtu huyu, anna sawma imsakun min almuftirat ma'a niyya. Somo ni mtu kujizuia kutokana na vinavyofuturisha, lakini pamoja na nini? Na nia. Na huyu aliyezirai nia ipo? Hakuna nia. Na ndio hapa utaona tofauti baina yule aliyelala na yule aliyezimia. Kuna mwingine pengine amelala mchana mzima mpaka magharibi ipite, huyu ataambiwa somo yake ni sahihi. Kwa nini? Kwa sababu wakati wote ukitaka kumwamsha tamka, amka. Amelala na nia, ikifika baada alfajiri hivi akalala kwa mfano, akalala wewe mpaka magharibi mfano, hakuna mtu nyumbani, amepitikiwa mpaka magharibi, huyu somo yake sahihi kwa sababu ni usingizi. Huyu mwingine hajijui kabisa, yani bimaana hata nia pia imekosekana. Sababu hata sasa pia katika nchi za Kiarabu utapata ikifika Ramadhani wengine huchukua off kabisa, alala mchana mzima, usiku ndio yuamka. Yani bimaana amka wakati wa swala hiyo swali arudi kulala, alala wewe kuanzia asubuhi mpaka adhuhuri. Akishaswali adhuhuri alala mpaka alasiri, akishaswali alasiri alala, amshwa magharibi. Na hii makosa kwa sababu fanya shughuli gani? Una ibada una alala tu. Lakini unavyoona sema somo yake sahihi sababu yajijua, yajielewa. Kadhalika katika hadith qudsi yasema yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, ndio nia sasa, awacha kula kwake, kunwa kwake, shahwa yake kwa ajili yangu mimi, ndio nia hiyo. Na dalili ya kuwa ni wajibu yeye kulipa nini? Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Na huyu ataingia katika hukumu ya nani? Almarid. Hali ya pili, athania, an yafiqa juz'un min an-nahar, afwan, an yafiqa juz'an min an-nahar walau lahadha, awe ataamka sehemu katika mchana. Kuna mahali pale akapata fahamu, akawa yujielewa, kisha akazimia tena, huyo somo yake itasihi. Fahadha yasihu siyamu سواء أفاق من أول النهار أو آخره أو وسطه, iwe sawa ameamka mwanzo wa mchana au katikati yake au mwisho wake. Na Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah ta'ala yeye ataja kuwa yushtaratu al-ifaqa fi juz'in minhu, ili saumu ikubaliwe ni sharti awe ataamka katika sehemu katika nini, katika mchana. Kwa tumeona tofauti ya wawili, yule wa kwanza hakuamka kabisa mpaka mchana wote umeisha, huyu mwingine kuna sehemu katika mchana amepata nini, fahamu, huyo saumu yake yasihi.
Nafikiri liko wazi. Na ndio hapa maneno ya musannif rahimahullah. Kwa kabainisha hapa ahkam za zawalu al-aqli fi siyam. Tumeona kuwa yule ambaye itaondoka akili yake kwa usingizi, kwa kulala mchana mzima, na awe amenuia somo kabla ya kuingia alfajiri, somo ya faradhi hapa, akawa amenuia somo, basi huyo somo yake itakuwa ni sahihi. Lianna an-nawma la yuzilu al-ihsas bil-kulliyya, sababu usingizi haumtolei mtu hisia kwa moja kwa moja akawa haisi la. Fa inna an-naima idha nubiha intabaha, aliyelala akiamshwa yuamka. Waqad nawa as-sawm, na amenuia som kabla ya kuingia alfajiri. Walam yazul taklifu, na wala haijaondoka kwake kukalifishwa ibada ya somo, wala hakuna kinachowajibisha kubatilisha somo yake. Hali ya pili au hukumu ya pili ya kupoteza akili, man faqada aqlahu biighma'in au jununin. Au tumeeleza mwanzo ighma, tumeeleza kwa iko hali ngapi? Mbili. Ikiwa atakuwa ni mwenye kupoteza fahamu kabla alfajiri aende mpaka jua litue, huo hukumu ya somo yake nini? Haisihi. Ama ikiwa atapata fahamu katikati pale, somo yake itasihi. Tayib, man faqada aqlahu bijunun, kuna yule ambaye amepoteza akili yake kwa wazimu, lam yasih sawmuhu wa lam yajib alayhi alqada, huyu somo yake haisihi na pia hawajibiki yeye kufanya nini? Kuilipa ile siku. Li'annahu laysa ahlan litaklif, kwa sababu si mukallaf huyo, sio mukallaf. Wakati umesonga, mkinipa dakika chache mmalize hii sehemu ya mwisho, tuendelee. Haya. قوله ولا يصح صوم فرض إلا بنية معينة بجزء من الليل، ويصح نفل ممن لم يفعل مفسدا بنية نهارا مطلقا. Hapa naweza kusema المصنف azungumzia hukmu niyati fi siyam, hukmu ya nia katika ibada ya somo. An-niyatu ruknun fi siyam. Mwanzo nataka tufahamu nia ni nguzo katika nguzo za somo. Faman lam yanwi lam yasih sawmuhu fardan kana au naflan, ambaye hata nuia ibada ya somo katika moyo wake, basi huyu haiwezi kusihi somo yake, iwe ni ya faradhi iwe ni ya sunna. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, innama al-a'malu binniyat. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema hakika kila amali hufanywa kwa nia, wa innama likulli imri'in ma nawa, na kila mmoja atalipwa kulingana na nia yake. Wala yasihu sawmu fardhin illa biniyatin muayyana, haisihi somo ya faradhi isipokuwa kwa nia tena ya kuainisha kuwa iwafunga faradhi ya yuwajua wafunga faradhi ya Ramadhani kwa mfano, ama iwafunga faradhi aliyojiwekea juu yake ya nini, ya kafara mfano, zile faradhi kuainisha. Lakini aelewe bijuz'in min al-layli, iwe ile nia yake ya kufunga mchana ule unaofuata itapatikana katika sehemu ya nini, ya usiku. Hanui mchana somo ya faradhi, ainuia wakati gani? Wa usiku. Yajibu ala almuslimi an yaqida niyata sawm alfariidati qabla alfajr, ni wajib juu ya muislamu kuweka nia ya kufunga faradhi kabla ya alfajiri. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, man lam yubayyit as-siyam qabla al-fajr fala siyama lahu, yule ambaye hatalaza somo Bimaana hata lazania ya kufunga kabla alfajiri basi hana somo huyo. Wa fi riwayatin la siyama liman lam yufridhu min al-layli, hana funga, hana somo yule ambaye hatanuia kufunga usiku, sehemu katika usiku. Na nia nini? Nia si kutamka nawaitu sawma ghadin an ada min yawmin shahr Ramadhan hadhihi sana fardan alayya lillahi ta'ala. Kuna jamaa hufanyiwa manuizi misikitini, na akikosa yale manuizi aona somo yake kesho haitasihi. La, kule kujua tu wewe kuwa kesho wafunga yatosheleza kwa hiyo nini somo, ni nia ya kufunga. Tena waamka na usiku wala daku. Sasa lile daku walilia nini? Wala lile daku kwa sababu kesho utafanya nini? Sasa ndio nia hiyo. Umeelewa? Kwa usijitie wasiwasi. Sasa itakuwaje na mimi lazima nuizwe? Si lazima unuizwe, bali hiyo ni bid'a, ni uzushi katika dini. Kwa yatosheleza kuwa wajua nafsi yako ndani ya nafsi yako katika moyo wako kuwa mimi kesho nafunga, basi خلاص, hiyo ndio nia. Wa amma an-nafila fayujzi fiha an yanwiya min an-nahar. Ama somu ya sunna ndio hapa akasema wayasihu naflun, somu ya sunna yasihi mtu kunuia hata kama ni mchana, lakini kwa sharti mimman lam yaf'al mufsidan, kwa yule ambaye hajafanya kile kinachomfuturisha aliyefunga, lakini biniyatin, akaweka nia pale katika mchana ule, naharan mutlaqan, yani mchana ule wote hajafanya cha kumfuturisha. Vipi? Kwa mfano amepiga mbaazi zake na maharagwe na nini sijui kama nini mahamri ya chakula shamaliza, kisha sema mimi nafikiri mfunge leo. Huwezi kufunga hivyo. Lakini kwa mfano ameamka asubuhi hajala, akajihisi kuwa ana nashati ya kuweza kufanya nini, kufunga, akasema basi mimi wacha nifunge leo. Akanuia pale pale katika mchana ule, kwa mfano imefika saa 2 saa 3 amenuia afunge, sawa, somo yake yasihi, lakini na yeye atalipwa thawabu yake kuanzia pale anafanya nini, anaponuia, bimaana hatolipwa thawabu ya siku nzima. Na ndio maana Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala akasema ikiwa ni somo ya sita, kwa mfano akanuia kufunga somo ya sita katikati ya mchana, itambidi aongeze siku moja. Kwa nini? Asema kwa sababu ikiwa amefunga siku 5 na moja akanuia katikati ya mchana, itakuwa mfunga 5 na nusu, hazijakuwa sita bado, sababu yuanza kulipwa kwa nia yake pale anapoweka nia ile somo ndo anza kulipwa. Tumeelewa nafikiri? Kwa mfano mtu asubuhi kama nilivyotaja ameamka vizuri, hajakula chochote, hajakunywa chochote, bimaana hajafanya chochote cha kumfuturisha, akaona ana uchangamfu wa kuweza kufunga, hajafanya yoyote katika mufsidati somo, katika vinavyoharibu somo, akanuia kufunga ile siku, basi hukumu yake tutasema nini? Ile somo yake ni sahihi, somo ya sunna ni sahihi, na atalipwa kwa somo yake kuanzia pale alipoweka nini ile nia. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Tayib, dalili ya uwajibu wa kuweka nia usiku wa kuamkia somo ya faradhi tumeitaja. Je, ni ipi dalili ya kuwa yajuzu mtu mchana wa siku za kawaida hizi akitaka kufunga sunna awe atanuia katikati ya mchana? Yajuzu ikiwa maadamu kwa sharti hajafanya kinachomfuturisha au kinachoharibu somo. Dalili yake ni hadithi ya Aisha radhiyallahu anha qalat dakhala alayya an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhata yawm, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia kwa Aisha radhiyallahu anha, faqala hal indakum shay'un, je kuna kitu cha kula? Qulna la, tukamwambia hakuna kitu. Ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna chochote cha kula. Qala fa inni idhan saimun, basi ikiwa hakuna kitu cha kula mimi nimefunga. Na hapa yaonyesha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Alianza kunuia kufunga kuanzia pale alipoambiwa hakuna chakula. Bimaana lau kama kingekuwepo chakula angefanya nini? Angekula. Kwa wajhu dalala min alhadith anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sa'ala 'an at-ta'am. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizia chakula, wadhālika yushiru ila adami niyyatihi as-sawm. Na hii yaishiria kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na nia ya kufunga siku ile mwanzo, sababu anaulizia chakula. Falamma lam yajid ma yakuluhu nawa as-sawm, alipokosa chakula wakati ule, hapo hapo akanuia nini? Akanuia saum, aliposema fa inni idhan saim, ikiwa hakuna chakula basi mimi nimefunga. Kwa tumeona katika tofauti ya faradhi na sunna. Umeelewa vizuri watoto? Vizuri kabisa. Alhamdulillah. أسأل الله ينفعنا ما علمنا ويزيدنا علما وألا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.